Na tukiangalia wewe ndio umebeba bendera mara ya mwisho, unadhani utarejea tena?
Ndio. Kama chama changu kitanipa hiyo dhamana, nitarejea.
Wewe mwenyewe uko tayari na unatamani kurudi?
Mimi niko tayari. Mimi niko tayari, na labda nikueleze kwa sababu nimekuona kwenye interview moja ukiambiwa hivi, huyu anazungumza wala hajawasilisha nia ya kugombea. Niliona hiyo.
Nia ipo, lakini
Ndio nasema kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu za chama, unaonyesha nia kama ni urais kwa kumwandikia katibu mkuu wa chama, na mimi nimetimiza hilo tangu tarehe 6 ya mwezi huu, tarehe 6 Agosti, katibu mkuu ana barua yangu ya kusudio la kugombea urais, ana barua yangu ya kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama.
umeshaandika.
Kwa hiyo nikisema mimi ni mtia nia kwa mujibu wa katiba na kanuni za Chadema, nitakuwa sahihi kabisa. Nani wengine ambao kama wapo wanaoweza kusema kama mimi?
Bwana Lissu, hapo sasa unaniweka njia panda, kwa sababu mtu ambaye nilizungumza naye, unazungumza na mtu ambaye kutoka ndani ya chama cha Chadema ambaye alisema kwamba hakuna kitu kama hicho kimetokea, na wewe unaniambia kitu hicho kimetokea.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sauti mbili zinatoka ndani ya chama kimoja.
Wakati anakuambia maneno hayo, tayari katibu mkuu wa chama ambaye ndiye mamlaka inayopokea hizo barua alikuwa na barua zangu.
Inawezekana katibu hakuwa amewasiliana na msemaji wa chama, kusema kweli, asio anafahamu kitu hiki.
Hilo sasa itabidi uwaulize wahusika, lakini nakwambia siku unazungumza na bwana Mrema, katibu mkuu wa chama alikuwa tayari ameshapata hizo barua za kusudio la makamu wa mwenyekiti na la rais.
Mrema. Kwa hiyo nia unayo kwenda kugombea urais. Sasa
Kwa mujibu wa katiba ya chama.